Ni hivi kwamba leo sisi tulikuwa nachezesha timu yetu yote ambayo tulikuwa napima wachezaji wetu wote ambao tuna uhakika nao ni wazuri, na leo kila timu yetu anaingia na anayecheza ni mzuri. Kwa hiyo tulikuwa nafanya vipimo vya wachezaji wetu wote.
Ndio.
Yeah. Tumeridhika na kiwango chake na tuna imani kwamba bado atapata fitness na atakuwa mchezaji ambaye atatusaidia na atakuwa MVP wa mwaka huu wa ligi kuu ya Tanzania. Yule unajua, toka muda na toka zamani mimi yule referee simkubali kusema kweli. Yule mechi zetu zote anaharibu, na leo pia amedhihirisha kuharibu mechi yetu, lakini mimi naomba tu kwamba huyu bwana TFF kwamba bwana huyu katika mechi zetu asichezeshwe kabisa. Huyu hayuko upande, yani hayuko fair upande wa Simba katika mechi zetu zote, hajachezesha fair hata siku moja kabisa kabisa. Kuna vitu vingine alikuwa anatoa kadi bila sababu, alikuwa anatoa foul kwa upinzani bila sababu, ambayo imetuathiri sisi kwa kiasi katika mechi ya leo.
Ndio. Ndio.
Sisi msimamo wetu utakuwa mpaka mwisho wa ligi kuu. Mwisho hiyo itakuwa msimamo wetu na tutakaa kileleni mpaka ligi kuu iishe.
Ndio.
Yeah. Hamna timu yoyote ya kutuzuia sisi Simba.
Ndio.
Itaenda tu kutokana na kuwa na timu bora, tuna wachezaji bora, tumefanya usajili wa maana ambao wachezaji wetu tuliowasajili wana experience, tutaenda tutafika mbali tu, na pengine hata kombe hilo tunalileta shirikisho ambao Utopolo walishindwa kulileta. Aishi kusema kweli alijitahidi, lakini mimi binafsi kwanza alivyopangwa sikupendelea apangwe kwa yale aliyotufanyia, lakini nashukuru kwamba alijitahidi na kuna save kama mbili aliokoa ya magoli ambayo ilikuwa naenda zaidi golini. Unajua Okejepha ni mzuri pia na Fernandes ni mzuri pia. Kwa hiyo kama nilivyokuambia mwanzo kwamba kila mchezaji tunamjaribu. Hii ilikuwa mechi ya kirafiki ili tujue viwango vyao na muunganiko wao. Ndio hicho kilichofanyika leo, lakini wachezaji kwa kifupi tulionao wote ni wazuri na tutachukua kombe la shirikisho inshallah. Na timu yangu mimi naiamini timu yangu na timu yangu tumesajili vizuri na inshallah tutashinda. Sasa mimi mwandishi na dukuduku moja kuhusu kudhamini GSM. Naomba TFF viongozi wanisikilize hilo swala, kwamba hilo swala linatuathiri sana sisi Simba Sports Club. Unajua hamna duniani sehemu yoyote, klabu yoyote imedhaminiwa na mtu mmoja adhamini timu 7 au 8. Hiyo kitu hakipo kabisa, kwamba mimi tunaomba TFF iangalie hilo swala, na sisi tunataka kwamba hilo swala la kudhamini timu 7 8 liondolewe. Hiyo ni ishara ya kuleta rushwa katika, unajua leo Pamba ya Mwanza ilikuwa inashiriki championship. Wakati inashiriki championship ilikuwa haijadhaminiwa na GSM. Kuingia tu kwao ligi kuu wakaanza kudhaminiwa. Hapo inaashiria nini? Kwamba GSM wanataka kushika timu zote ili kwa Yanga iwe mteremko wa kuchukua ubingwa. Na kama hilo swala halitasimamishwa, Yanga watakuwa bingwa tu kila wakati. Hata sisi kama tunashinda mechi zetu, sawa, tutashinda mechi zetu, lakini kutokana na kitendo hicho ya Yanga GSM kuruhusiwa kudhamini timu zingine, kwa upande mwingine inatuathiri. Unajua tunasema mtoto, please, mtoto anaposaidiwa na baba, mtoto lazima atarudisha fadhila kwa baba. Ndio hicho inachofanyika kwamba GSM wanadhamini hizo timu na hizo timu lazima zitarudisha fadhila kwa Yanga. Yaani pointi 42 Yanga wanazo za bure za kupigia hesabu tayari hizo. Kwetu hawezi, ila kwa timu hizo ambazo zimedhaminiwa watachukua tu, tuna uhakika. Kwa sababu leo Yanga GSM ambayo inaidhamini hizo timu hawezi kukubali kufungwa na Yanga. Sasa kama wanasema kanuni hizo hamna kwa Tanzania, hiyo kanuni hamna dunia nzima, hamna duniani ligi ambayo mdhamini anakuwa zaidi ya moja. Kwa nini iwe kwetu?
Ndio.
TFF nashukuru kwamba wameiendeleza soka la Tanzania, lakini kwa hilo waliangalie sana kwamba timu moja isidhamini
Ndio.
Mfadhili mmoja asidhamini timu mbili au moja zaidi ya Yanga wenyewe. Hiyo kitu kinaleta kushuka kwa kiwango cha mpira Tanzania. Simba haishuki na mimi nimekwambia haitashuka, lakini kwa utaratibu huo wa udhamini, naomba sana TFF waliangalia hilo swala na hilo swala lirekebishwe. Na mimi pia kwa upande wangu nawaomba viongozi wa timu yangu kwamba walifuatilia hilo swala. Unajua, wakati CEO wetu alikuwa Babra, wakati Babra alikuwa CEO, kuna mabango yaliwekwa tu ya GSM katika mechi ya Simba, na alifanikiwa kuizuia hiyo swala na mabango yaliondolewa. Sasa tunaomba pia hiyo kwamba viongozi wetu na CEO wetu huyu mpya walifuatilia hilo swala, na hiyo udhamini wa Yanga kudhamini zaidi ya wao timu zingine isimamishwe. Ndio ubaya ubwela hivyo hivyo, ubaya ubwela. Kushinda tutashinda, lakini kuna hivi vitu ambavyo vinasema kwamba vinaathiri mpira wa Tanzania, sio kwa Simba, sio kwa Simba tu, na timu zingine pia, kwamba leo ushindani unapungua, kwa sababu unajua Yanga wakicheza na timu ambayo imeshadhaminiwa, wameshaidhamini GSM, unajua kabisa matokeo yanajulikana kwamba timu gani inakuja kushinda. Hamna ushindani mpaka hiyo kitu likiondolewa, ushindani wa ligi kuu ya Tanzania utakuwepo.